Yanga Afrika tumefanya maandalizi ya kutosha kuelekea mechi zetu za ligi kuu, tukianzia hii na KMC ambao tunajua kabisa mechi itakuwa ya ushindani. Pamoja kwamba mechi ya kwanza tuliwafunga kwao, sasa tunacheza nyumbani na wana Yanga wanategemea kupata kile ambacho nakitarajia, na si kingine kwamba kuhakikisha timu inapambana tupate pointi 3. Jambo la muhimu ni hilo, kwa sababu ligi bado na tuna mechi zaidi ya 10. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa hivyo kuhakikisha kila mechi yetu tunayocheza itakuwa finali, kwa sababu maandalizi tuliyofanya kesho yatakuwa yanaleta kioo. Tumejiandaa vipi kwa mapumziko ambayo yalitokea baada ya msiba mzito sana katika nchi yetu, kuondokewa na Mheshimiwa marehemu Rais John Pombe Magufuli. Kwa kweli ilitugusa sisi kama wanamichezo na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu alikuwa mwanamichezo naye namba 1 katika nchi. Kwa hiyo baada ya maombolezo, na sisi wakati wa maombolezo tunaomboleza, lakini bado tulikuwa tukiendelea kujiandaa kuhakikisha baada ya maandalizi hayo tuwape kile Yanga wananchi wanachokitaraji. Kwa hiyo tunasema kesho tupo tayari kwa sababu ya mpambano.
We are, alhamdulillah, we had a break, a long break, but now the league is back again. I think we are ready. We are ready in camp because if you look at what happened before the break, people was talking, hey, the fire the coach. So I think no, there's nothing something. You know, football it happened sometimes. Like you can meet someone like the way the coach come and he went, this one come. We are like materials, you know. Everyone will come work with us, and we are ready to work with everyone, anyone, any coach who will come. So I think we are good motivated. There's nothing like maybe they say we hear like people are talking like they have given up already. In life, you can never give up like that. It's difficult to defeat someone who never give up in life. And I think we are ready for the rest of the game that are coming. And then tomorrow we have a tough game. But since me I come in Tanzania, I never play an easy game here. Every game is a tough for me. So I think we are ready for them.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.